Nafikiri msimu huu Yanga wameamua kutuonyesha sana mpira namna unavyopaswa kuendeshwa na namna ambavyo wao wamedhamiria kuibadilisha klabu yao kutoka kwenye uendeshaji wa kizamani na kuja kwenye uendeshaji wa kisasa. Tangu msimu ulipoanza wamekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinaonekana ni kama vipya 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 vipya. Wakati bado tunajadili tukio la utambulisho wa X Factor kuwa kutambulishwa uwanjani, wamekuja na kitu kingine, na chote unaona ni kwenye idara ya masoko ya Yanga wanatengeneza namna ya kupata faida. Ukiangalia jana wameweka mazoezi yao mbashara, wakati timu inafanya mazoezi walikuwa mbashara kupitia chaneli zao na mitandao yao mbalimbali, ni kulenga kutafuta wale viewers ambao baadaye wanaweza wakaligeuza kuwa soko kubwa la brand yao na kufanya biashara na kupata faida kubwa. Lakini pia tangu mwalimu huyu Manqoba aingie Yanga ameonekana kuwa ni jeuri kweli kweli. Ameonekana kuwa ni jeuri kwa sababu mechi yake ya kwanza kabisa ya Ngao alijaribu kumwelezea mpinzani wake, kuielezea Simba, kumwelezea kocha Steve Barker namna anavyocheza, udhaifu wa Simba, ubora wa Simba, na akasema wao watatumia weakness ya Simba kupata matokeo. Na kweli watu walipiga kelele sana baadaye kwamba itakuwaje mwalimu atoe silaha zote, anawezaje mpinzani anaweza akajihami. Baadaye akaenda akashinda mechi. Tumeenda mechi ya kwanza dhidi ya Namungo, akaenda hivyo hivyo kwenye press pia akaongea hivyo hivyo, akaongea ubora wa mwalimu Mgunda, namna anavyopenda Mgunda kucheza na namna Namungo inavyocheza, weakness za Namungo. Baadaye akaenda akashinda tena mechi. Kwa hiyo utaona ni namna ambavyo Yanga wamejipanga kweli kweli kucheza bila kujificha. Kwa nini? Kwa sababu wao wamegundua wana quality, wana huo ubora, wana uwezo wa kukuambia madhaifu yako ni haya na bado usiyazibe na wakakufunga, na wana uwezo wa kukuonyesha mbinu zao ni hizi na bado kafanyeje, wakashinda mechi.
Lakini Paulo, tukijaribu kuangalia hilo katika soka kwa ujumla kwa ujumla kabisa hivi tukienda hata katika soka la Ulaya, hicho ni kitu ambacho huwa kinafanyika.
Yes, maeneo mengi vilabu vikubwa vinafanya kwa ajili ya masoko ya timu zao. Mazoezi yanaonyesha, japokuwa kuna na yale yanayoonyeshwa na kuna yasiyoonyeshwa, na mimi naamini hata Yanga kuna walioonyesha, lakini kuna yale ya behind the scene ambayo hawayaonyeshi kwa ajili ya kulinda matokeo ya timu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika kwa wenzetu walioendelea.
Sasa tuangalie hii, tuliangalie hili, tunajua mpira, zile mbinu za mwalimu ndizo tunazoamini kwa asilimia kubwa huwa zinapelekea timu kupata ushindi.
Matokeo.
Je, hili hatuwezi kuona kwamba Yanga kwa sehemu au tuseme benchi la ufundi la Young Africans kwa sehemu ni kama linataka kuhatarisha zile pointi tatu muhimu za kila mchezo, kama mwenendo utakuwa ni huo?
Hawa jamaa wameshatuonyesha wanajiamini sana, wanajiamini sana na wana uwezo wa kukwambia madhaifu yako na bado wakakushinda, lakini wana uwezo wa kukuonyesha wao mbinu zao na bado vile vile wakakushinda. Kwa hiyo mimi sioni kama ni changamoto watapata changamoto ya kiufundi kwa hilo.
Jeuri hii ya Yanga, jeuri hii, maana naweza nikasema kwamba hizo ni jeuri, wanazipata wapi?
Quality walionayo kwenye kikosi. Quality walionayo kwenye kikosi, ukiwasikiliza walimu wote hata wanaoenda kucheza na Yanga, wapinzani wa Yanga wote wanakiri Yanga ana quality kuliko wao. Kocha kwanza kinachowapa jeuri Yanga ni quality walionayo kwenye kikosi.
Young Africans wamemwongeza Stephen Aziz Ki katika kikosi chao. Hebu tukiangazie sasa hiki kikosi ambacho kinaenda kuwa na mchezaji kama Aziz Ki.
Okello ametoka, ameingia Aziz Ki. Aziz Ki ambaye kila mmoja anajua standard zake, anajua daraja lake, na ndio maana akatambulishwa kama X Factor. Lakini ukiachilia mbali uwezo wa Aziz Ki, Bado Yanga wana hao watu wa kucheza kwenye hilo eneo bila Aziz Ki. Ikitokea Aziz Ki amepata changamoto ya kuingia kwenye mfumo, kwa sababu nimemsikia mwalimu wa Yanga amezungumza kuhusu ujio wa Aziz Ki, anasema lazima Aziz Ki akimbie uwanjani, na wote tunajua moja ya weakness za Aziz Ki ni kukimbia uwanjani, na mwalimu wa Yanga hataki mchezaji asiyekimbia uwanjani. Kwa hiyo inawezekana wakati anafanyiwa mazoezi recruitment ya kuingia kwenye kikosi asiwe regular status kwenye kikosi, asiwe mtu wa kwanza kwenye kikosi, lakini hata kama asipoanza Aziz Ki bado kuna watu wengi kwenye ile eneo. Yanga inaweza ikaopti kuanza na Maxi Mpia Nzengeli, bado yuko Mudathir Yahya, basi anaweza akacheza kwenye ile eneo na Yanga wakascore matokeo. Kwa hiyo Yanga bado wana hiyo quality.